Karibuni tena kwenye kipindi kingine cha Vijana TZ Live, mubashara kabisa kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kutoka idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa.
Ndugu wana CCM wenzangu, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia wote tumekutana katika siku hii muhimu hapa. Lakini nawakaribisha sana hapa Ikulu. Hapa ni kwenu. Bila ninyi mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo sioni aibu ya kuwakaribisha wana CCM kuja Ikulu. Lakini pia hapa ni kwa Watanzania wote, na ndiyo maana kuna wageni kutoka nje wamefika hapa Ikulu, wanamuziki niliwakaribisha Ikulu. Wakati wa futari tulifanizia hapa hapa. Kwa hiyo sioni ajabu ninyi kuwakaribisha hapa, halafu patokee watu wazungumze kwa nini wanafanizia mkutano Ikulu. Si ni kwa mwana CCM mwenzao? Kwa sababu tukiendeleza hii, mbona mawaziri wote ni wa CCM, mbona tunafanizia vikao CCM hapa hapa Ikulu? Lakini kama kuna vyama vingine navyo vinataka kuja kufanizia hapa mikutano yao, waombe. Na utaratibu wa hapa unajulikana kwamba wakija hapa tujue na ajenda zao, tuwasikilize na wanaoyazungumza. Kwa hiyo vyama vyote vinakaribishwa kuja kufanya mikutano hapa, lakini hapa ni mahali pa Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, nataka kuwahakikishia wala hii haitakuwa mara ya mwisho. Tutakapoamua hakuna mtu atakayenipangia nifanizie mkutano wapi.